Karibu Mwalimu Kuku Farm. Hii ni Jumatatu tulivu tarehe 21 mwezi wa 3. Karibu sana kwenye ufugaji wa kuku. Huyu ni bata anaitwa Pekin, anafugika kama bata wengine yoyote, bata mwenye kilo nyingi, bata wa biashara mkubwa kama huyo anauzwa shilingi 80,000 mpaka 100,000. Ni bata kwa ajili ya nyama na mayai, lakini huyo naye anaitwa Maladi au ni bata wa urembo. Mazingira yako nyumbani wanatengeneza mandhari yanakuwa safi tulivu kabisa. Ni bata wa biashara tofauti na bata wa kienyeji. Haya vifaranga hivi hapa hivi jipatie kwa shilingi 25,000, wana wiki mbili. Hawa sasa ni Pekin. Matunzo yake ni kama kuku, kila kitu, hawana magonjwa mengi. Lakini kundi hili nalo ni la bata mzinga, wana mwezi mmoja na nusu, shilingi 35,000 kila mmoja. Takupatia hata kifaranga kimoja. Jogoo na mtetea tayari wanafahamika. Unaona bana wanavyopendeza hapa ukifuga sasa utasema unafuga bata. Hawa hapa ni warembo sasa wa miezi miwili na nusu, kuku mbegu bora aina ya Kroiler, wamepewa chanjo zote kwa wakati. Tutakuzia shilingi 8,000. Idadi ya majogoo na mitetea utakayohitaji utapewa. Kuku mbegu bora aina ya Kroiler. Mwenye kutaka 10, 20, 100, 200 utapata. Katika banda hili tumebakiza kuku 500. Walikuwa 1000. Njoo chukua haraka, wakianza kutaga hapa auzi bana, maana hata na sisi pia tuna oda kubwa ya mayai. Wakifikisha miezi 5 wanaanza kutaga. Kwa hiyo ikitokea wajauzika mpaka miezi 4 hauzwi hapa kitu. Hapa nimeleta tray 40 kwa mwanafunzi wangu, wanamiliki mashine. Na huyu hapa ndo mtaalamu ambaye anasimamia mradi huu. Nimempa mafunzo, anatengeneza pesa hapa nyumbani. Alikuwa hajui chochote kuhusu kuku, kuhusu ufugaji, lakini mimi ndo nipo kwa ajili ya kumuonyesha njia. Tray 40 hizi hapa hizi zinaingia kwenye mashine. Mashine yetu hii hapa ni mashine ya mayai 528. Naipata kutoka kwa Mwalimu Kuku Farm. Mashine kama hii kila kitu ni automatic. Unaweka mayai ndani ya siku 21 unapata vifaranga vyako. Mashine kama hii inapatikana kwa shilingi milioni 1.5. Lakini kabla ya kufika hapa alianzia hapa. Mashine hii ya mayai 352 inapatikana kwa shilingi milioni 1 kamili. Niko naye bega kwa bega anaendelea.